Na rafiki yetu unayetujali, jina lako litukuzwe masaa haya ya asubuhi yanayoelekea mchana. Tunakushukuru kwa upendo wako mwingi ambao umeendelea kuonekana wazi wazi katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mikutano hii ya makambi ambayo umeendelea kujidhihirisha kupitia vinywa vya watumishi wako ambao umeendelea kuwapatia ujasiri, maarifa pamoja na elimu ya kukujua wewe, Mfalme Mungu wa mbinguni. Na masaa haya tena tumerudi miguuni pako. Tunahitaji kujifunza mapenzi yako, ukatujaze mafuta ili mwisho wa mikutano hii tukainuke, moto wa Injili ukaonekane ndani yetu, tukatekeleze agizo ambalo liliacha kwetu la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mbariki kila mmoja aliyefika hapa, asifike bure. Itashangaza kwamba ameacha kila kitu, amekuja hapa kupoteza muda, bali kila mmoja kwa namna ya pekee ukaweke alama ndani yake itakayoanza kuishi katika maisha yake, ikimsaidia katika mahusiano yake na jamii inayomzunguka. Bariki watoto wetu wanapoendelea na huduma zao pale nje. Bariki watu wazima, vijana, endelea kuwapatia muonekano na utambulisho unaofaa mbele za watu, zaidi mbele yako Mfalme. Mtumishi wako Mchungaji Thomas Bihene anapoenda kusimama, mtie nguvu, mpatie ujasiri, weka neno lako ndani yake likamfae kwanza yeye, kisha likatufae wote tunaosikiliza. Asante Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu, utaendelea kutubariki kwa neno lako takatifu. Bariki kwaya zetu zinapoimba, watu wakasikie, na sauti hizi zikafike mbali katika mitaa mbalimbali Tunduru, zikamguse mama yule, zikamguse baba yule, naye huenda tusione siku ya leo, lakini siku yake kile kitakachofanyika katika viwanja hii sasa kikaacha matokeo kwake. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amina.
Usipoteze baraka zake Bwana. Jitahidi ndugu, uwe mwaminifu. Bwana asema ukiwa mwaminifu, baraka zake zitaambatana nawe. Usipoteze baraka.
Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi katika huduma iliyo njema. Naomba upokee matoleo yetu na tukumbushe tena wakati mwingine tuweze kutoa. Tunaomba katika jina Yesu, amen. Sasa niwakaribishe The Harvesters kwa ajili Tunduru Ikulu kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji. Mara baada ya hapo, mchungaji Biena Thomas, karibu sana kwa ajili ya ujumbe wa mchana.
Wetu mwenye kuyabeba yupo tayari. Mbinguni kwa Baba yetu zitafunuliwa vitabu washindi pekee
Tunasemaje kwa ajili ya kwaya ya Ikulu? Na kwa kweli wabarikiwe na Bwana. Ya njia pekee ya kuwa na furaha kwenye dunia hii iliyojaa changamoto ni kuwa mwimbaji. Njia pekee ya kuwa na nguo nyingi kwenye dunia iliyojaa umaskini ni kuwa mwimbaji. Yaani hao wanaweza wakabadilisha viatu na nguo wiki nzima. Lakini amini amini nawaambieni, mimi sio mwana wa nabii wala sio nabii. Yuko mmoja kati yetu anayeweza kuvaa nguo moja hadi wiki nzima. Sasa njia pekee ya kubadilisha nguo kila mara, jiunge na kwaya. Na hapo ndipo wanaume tunapigwa kekundu na wake zetu. Wao wanawahi sana kuingia kwenye kwaya, alafu sisi tunabaki nyuma nyuma. Nataka niwatie moyo wanaume wa mtaa wa Tunduru, ingieni kwenye kwaya. Kwanza inapunguza stress. Yaani kuimba tu ni dawa. Na hii kabisa nazungumza ni professional. Kuimba kunapunguza stress. Na kuimba kunapunguza uzee. Mtu anayeimba hazeeki haraka kabisa. Kwa hiyo waimbaji, Mungu awabariki sana. Ya mimi mwenyewe ni mpenzi wa uimbaji. Napenda sana kuimba. Sasa kwa nini siko kwenye kwaya? Tutaonana inbox. Ni mwalimu tu mmoja wa kwaya aliniharibia maisha. Niambia sauti yangu ni kama ya chura. Sasa nasikia chura hapa, kuna chura hapa. Nikasema basi acha waimbe afu sisi tukahubiri. Hata hivyo mbinguni kazi pekee itakayofanyika ni ya uimbaji. Kuhubiri kutakoma, maana tutahubiri nini? Yaani kichwa cha somo kule kitasemaje? Eti Pastor Masunga, kule mbinguni kichwa cha somo kisemaje? Maana hakuna dhambi. Yaani hii mimbari tunaohubiri ni kwa sababu nyinyi wa dhambi mpo. Jipeni amina wa dhambi. Safi kabisa. Yaani bila wa dhambi hakuna kuhubiri. Hata hivyo, mhubiri pekee atakayehubiri kule mbinguni ni Yesu Kristo, akitusimulia kisa cha ukombozi, mambo yalivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Huwa ninapenda sana quotation ya Mama White, anasema tutakapofika mbinguni tutakutana na surprise tatu. Surprise ya kwanza, tutakutana na wale ambao tulidhani hawatakuwepo mbinguni, hafu tutakuta wapo. Yaani tutakuta kabisa wapo. Ndio maana kwenye mambo ya mbinguni punguza kasi sana, usimwambie mtu wewe hautakanyaga kule. You will be surprised kukuta yule uliyedhani hata kuwepo, utakuta yupo mbinguni. Na surprise ya pili, utakuta wale uliodhani watakuwepo mbinguni, hautawakuta mbinguni. Hiyo ni surprise ya pili. Na surprise ya tatu ni wewe mwenyewe kujikuta upo mbinguni. Yaani ukijiangalia kwamba kweli wewe ni wa kwenda mbinguni kweli, lakini utajikuta upo mbinguni. Kwa hiyo nawatia moyo tuendelee kusonga mbele, mbingu zinatusubiri. Sasa karibuni tena katika mada yetu ya mchana wa leo. Leo tunamalizia kitabu cha Zaburi ya 62. Kuna kitu ambacho ninatamani kukisema kabla sijazungumzia hii habari ya leo. Jana tuliangalia habari ya kumimina mioyo yetu. Ili kufanya hili jambo liwe kamili la kumimina mioyo yetu, lazima uzingatie vitu hivi. Jana nilitamani kuvigusia, lakini naomba nikisema hiki kitu. Hakikisha unazingatia muda wa kumimina moyo wako kwa Bwana. Mungu wetu ni Mungu ambaye haendi holela. Ni Mungu wa maafikiano. Mpatane kabisa kwamba muda fulani nimeandaa muda wangu kwenda kuzungumza na Mungu. Usiende ghafla kama kifafa. Andaa ajenda zako. Saa 8 mchana au saa 8 usiku au saa fulani naenda kuzungumza na Mungu wangu. Nitazungumza nini? Nina mambo kadhaa. Ngojeni niwaambie, mimi kuna wakati hadi huwa nachukua karatasi au notebook, naandika kabisa, Mungu, leo ikifika saa 2 usiku nitaongea na wewe kuhusu nini? Kuhusu wanangu wamefanya hiki na hiki. Namba 2, kuhusu washiriki fulani na fulani. Namba 3, kuhusu, nayaorodhesha. Sasa kuna mtu ananiambia, mchungaji, sasa hayo wewe unapoyaandika utayaombeaje huku umefumba macho? Maana kuna watu wanadhani kufumba macho ni sehemu ya ibada.
Kumbe kufumba macho kuliletwa kwa ajili ya wale wenye imani haba, kuwasaidia wasiingie kwenye majaribu. Yaani ili sisi tunapoomba usianze kwa sasa yule mama hicho kitenge sangeshona tu hivi alafu ikaenda vizuri, sasa ona alivyotengeneza hivi. Lakini wakati wa maombi kabisa hakuna mahali popote kwenye Biblia panaposema tufumbe macho. Sasa unapokuwa na mzigo wako na Mungu, hapa sasa sijui kama naongea juu ya uwezo wako, umeorodhesha mambo yako, una haki ya kukaa kama unazungumza na rafiki, kukaa kabisa kumwambia Mungu, nimekuja, moyo wangu umeinuliwa kwako. Jambo la kwanza, nina mtoto wangu ambaye yuko sekondari, akili zake naona kama zinafeli hivi. Ninachokuomba, hebu msaidie semista hii basi na yeye afaulu. Silo limekaa vizuri Mungu wangu, ndio. Hafu acheni na yale maombi ya kumfokea Mungu. Unajua nimekuja, wewe ndiye baba. Mungu anasema sasa unanitukana au naomba? Mbia la pili, unamuona mume wangu, nishaona dalili zote kwamba na kimada mwingine. Sasa kweli mimi ni wakuteseka hivi baba? Nimemkosea nini? Yaani mnazungumza kama marafiki. Hivi kweli hauwezi kumrekebisha? Alafu nasema sina mashaka na wewe, utatenda. Jambo la tatu, baada ya kuyaorodhesha yote, then unaweza sasa ukafumba macho yako ukakaa kimya. Nisikilizeni wana maombi. Ukiona mtu alikuwa anaomba alafu anasema amina, ananyanyuka ghafla, huyo hakujua alichokuwa anakiomba. Ukimaliza kuomba katika maombi yako binafsi, baki pale kwa dakika kadhaa kimya bila kuongea chochote. Sikia sauti ya Mungu anataka kusema nini. Baada ya hapo, inuka uondoke kwa amani. Walionielewa waseme amina. Fanyeni hivyo na Bwana atawajalia. Kwa hiyo zingatia muda wa kuongea na Mungu wako, panga ratiba yako, jitengenezee muda wako. Mimi binafsi nina muda ninaomtafuta Mungu. Huwezi kuja kitandani kwangu kanikuta saa 10:30 kanikuta nimelala. Hakuna. Labda ninaumwa. 10:30 alfajiri nimelala. Ukija mahali ninakolala sijui saa 7 saa 8 ukakuta nimelala. Labda ninaumwa. Na niwaambie Wakristo na wale wote mnaonisikiliza, muda pekee wa kumtafuta Bwana katika mambo mazito unayoyapitia ni usiku wa manane. Unajua kwa nini? Biblia inasema adui hupanda magugu wakati wa usiku. Usiku wa manane ndio muda wa kupeleka maombi ya kukomboa vilivyoshindikana. Usiku wa manane, wakati dunia imetulia yote, ndio muda wa kupeleka maombi juu ya mizigo mizito, usiku wa manane. Kwa nawatia moyo, tenga muda wako wa kuzungumza na Mungu wako. Leo karibuni katika mada ndogo, kile kitabu cha Zaburi ya 62 mstari wa 8. Biblia inasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Kipengele cha enyi watu tulishazungumzia, mtumainini tulishazungumzia, siku zote tulishazungumzia, ifunueni tena nashawishika kuisoma, imimineni mioyo yenu mbele zake, na Mungu ndiye kimbilio letu. Na mada ya leo inasema Mungu anapokuwa kimbilio letu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunatamani tena unene nasi. Kwanza nena na moyo wangu, kisha nena na mioyo ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Ndugu zangu, kuna faida kubwa sana Mungu anapokuwa kimbilio letu. Wanadamu wanajaribu kuweka makimbilio mbalimbali. Mataifa yenye nguvu yanaweka makimbilio mbalimbali. Yamejenga ghala za silaha za pekee na za kisasa. Yamejenga ulinzi mkali sana. Lakini hata hivyo, ulinzi wote huo haujafanya vizuri kama ambavyo Mungu wetu anafanya vizuri. Majengo walioyaandaa na kutunza silaha yanaonekana wakati fulani yanalipuliwa mara kwa mara. Tunasikia hata ninyi wenyewe kwenye taarifa za habari, jengo la silaha la nchi fulani limelipuliwa, si ulinzi wa mahali fulani umetandikwa na kadhalika. Lakini Mungu anapokuwa kimbilio, tunapata faida gani?
Nilikuwa najaribu waimbaji, nilikuwa najaribu kutafuta kwa nini Mungu alitengeneza, alisema yeye ni kimbilio. Kwa nini alitengeneza makimbilio? Mungu anajua kitu kimoja. Hii sikilize vizuri. Anajua kitu kimoja. Kwenye vita ya kiroho tunayoipitia, anaelewa pambano linaloendelea baina ya watu wa Mungu na Ibilisi. Anajua kabisa hakuna mwanadamu mwenye nguvu ya kumshinda shetani. Kama umenisikia vizuri sema amina. Anachokifanya yeye ndiye anakuwa kimbilio. Anatengeneza mlango wa rehema, anatengeneza favor. Nisamehe nizungumze katika mtazamo wa mpira. Wale mliowahi kutazama mipira na mnaofahamu kanuni za mipira. Kuna wakati mkiwa kwenye mchezo unachezewa rafu, unatandikwa vibaya, unadondoshwa chini, refari anapuliza kipenga, anasema hapo kuna mtu amekanyaga. Sasa katika uwanja wa mpira wa vita kati ya wewe na Mungu, kuna wakati wewe unapomchezea rafu shetani, Mungu anaacha kupuliza kipenga. Shetani anasema Mungu amenikanyaga, anasema tuendelee, mpira usonge, twende twende twende. Lakini angalia amenikanyaga, twende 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 twende. Unajua kwa nini anaweka hizo favor? Anatambua namba moja, shetani ana umri wa miaka zaidi ya 6,000. Wewe una miaka mingapi? Dunia tangu imeumbwa zaidi na miaka 6,000 na kitu. Na shetani alikuwepo kabla dunia haijaumbwa. Sasa ana umri zaidi ya miaka 6,000. Anapambana na mtu wa miaka 20 na kitu, 30 na kitu. So Mungu anaangalia anasema hata kama umekanyagwa, twende mbele, hebu acha uvivu. Wewe wa miaka mingi bwana, wewe si mtoto tu, twende mbele. Huyo ndiye Mungu wetu. Lakini pia anatambua uzoefu alionao, wewe hauna. Yaani uzoefu alionao kwenye vita wewe hauna. Wewe una miaka 60 ya uzoefu, una miaka 20, yeye ana miaka zaidi ya 6,000 katika uzoefu wa vita. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatupatia rehema, anatupatia favor. Nimesema hivyo ili uelewe ninachokwenda ukisema. Makimbilio. Zamani katika Agano la Kale kulikuwa na miji ya makimbilio, na sababu za kuweka hiyo miji naenda kuieleza. Sasa Mungu anasema yeye ni kimbilio letu. Kwa nini miji ilikuwepo ya makimbilio? Biblical background. Naomba nikupeleke kidogo katika hayo. Yoshua sura ile ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Ninaomba mtu mmoja ambaye anaweza akasoma kwa haraka atufungulie mahali hapa. Yoshua sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8.
7 mstari wa
Karibu.
Nao wakaweka Kedeshi
Nao wakaweka Kedeshi
katika Galilaya, katika nchi ya vilima ya Naftali, na Shekemu katika nchi ya vilima ya Efraimu, na Kiriathi Arba ndiyo Hebron, katika nchi ya vilima ya Yuda.
ya Naftali na Shekemu ya Efraimu
Mstari wa 8. Tena ng'ambo ya pili ya Yordani, pande za Yeriko, upande wa kuelekea mashariki, wakaweka Bezeri ulioko nyikani, katika nchi tambarare ya kabila la Reubeni, na Ramoth katika Gileadi, katika kabila ya Gadi, na Golani katika Bashani, katika kabila ya
Tembea ya Reubeni, halafu na Ramothi ya Gadi, halafu na Golani la Manase. Asante sana. Sasa wana makambi, zamani katika kipindi cha wana wa Israeli kulikuwepo miji 6 ya makimbilio. Hiyo miji 6, ukifanya dhambi zifuatazo ambazo naenda kuzisema, unakimbia kwa kasi mpaka kwenye ule mji. Ukiingia ndani ya ule mji hakuna anayeweza kukuua, maana ule mji kulikuwa na kuhani. Wakishaona tu mkono wa kuhani umeinuliwa, anawaambia huyu aliyekimbilia ndani ya huu mji hafai tena kuuawa. Halafu kuhani na jopo lake wanafanya upelelezi. Wewe umefanya dhambi gani mpaka wanataka kukuua? Unajieleza, unajieleza. Baadaye kuhani anagundua dhambi ulioitenda ni miongoni mwa zile dhambi 4 ambazo naenda kuzieleza hapa. Anasema kwa kweli huyu hafai kuuawa. Kwa hiyo kulikuwa na miji ya makimbilio ambayo waliotenda dhambi hizi nazoenda kuzungumzia wanakimbia kwenda kujiponya katika ule mji, na akiingia ndani ya mji Kutoka anakaa miaka yote ndani ya mji mpaka kuhani mkuu aliyempokea atakapokufa. Wakati akiwa ndani ya ule mji, familia yake, watoto wake walilishwa bure na yeye alilishwa bure. Kwa kuna wakati majamaa yalitamani kukimbilia humo, maana ndani ya ule mji kuna chakula bure na alilishwa kwa kutunzwa. Sasa kuhani alipokufa alionekana kuumia na kusema, sasa tena narudi tena kule nikaanze tena kuwajibika. Unajua kuna mtu mmoja alipomaliza muda wake wa kifungo aligoma kutoka. Wakamwambia muda wako wa kifungo umeisha, aligoma kutoka. Asema naenda kufanya kazi gani? Nimekaa miaka 20 na kitu. Dawa aliyoifanya alipotoka nje ya gereza akafanya kosa jingine, wakamrudisha ndani. Anasema hiyo ndio niliyoitaka. Amekaa miaka mingi gerezani. Sasa katika mji wa makimbilio watu walikimbilia walipofanya makosa manne ambayo naenda kuyataja. Lakini kabla sijayataja, sikiliza. Kutoka hii miji sita ilipowekwa ilikuwa ni umbali wa maili 30 kutoka mahali ambapo makazi ya watu yalipo, maili 30 kwenda kwenye huo mji, umbali wa siku nzima. Mtu anakimbia siku nzima. Ninafanya huu utangulizi ili nielewe ninachotaka kusema. Mtu anakimbia siku nzima kwenda kujiponya kwenye mji. Ikiwa hauna mbio za kutosha, hapa katikati watu waliuawa kabla hawajafika kwenye mji wa makimbilio. Unakimbia siku nzima, unakimbia kwenda kwenye mji wa kujiponya. Kwa hiyo kuna wakati wana wa Israeli walikimbia, wakifika katikati ya safari yao wanakamatwa na wauaji, wanauawa. Safari yake ni ya kwenda kwenye mji wa makimbilio, kabla hajafika anauawa. Na barabarani ungekuta mizoga mingi ya watu imelala mahali pale. Watu wanasema huyu ameuawa na nini? Alikuwa anakimbia kwenda kujiponya, halafu anauawa katikati ya safari. Kulikuwa ni umbali wa siku nzima, unatembea safari ya siku nzima kwenda katika nyumba au mji wa makimbilio. Sasa Biblia katika Zaburi inatuambia Mungu ndiye kimbilio. Imiminieni mioyo yenu, maana Mungu wetu ndiye kimbilio. Kwa nini Mungu wetu? Hiyo nitakwambia kabla hatujaondoka mahali hapa. Sasa sikiliza, walioruhusiwa kukimbia kwenye ile miji ni watu waliofanya dhambi ya mauaji. Mauaji, umeua mtu. Sheria ya Musa ilikuwa inasema ukiua mtu na wewe uuawe, damu yako ilipize damu ya mwingine. Kwa hiyo unauawa. Sasa angalia, zilikuwepo dhambi za mauaji aina kuu nne. Ukizifanya hizo ndipo unaruhusiwa kukimbilia kwenye ule mji, lakini wakikukamata njiani wanakuwa. Aina ya kwanza ni mauaji yaliyofanyika kazini, mauaji yaliyotokea kazini. Sasa hii nitaieleza vizuri. Mauaji yaliyotokea kazini ni mauaji gani? Ni mauaji ambayo aliyeuawa alikufa wakati mtoa adhabu alikuwa akitekeleza wajibu wake. Kwa mfano, mwalimu yuko shuleni anachapa mwanafunzi, anachapa, kumbe yule mwanafunzi afya yake ni mbovu. Bahati mbaya akampiga kichwani, akampiga pabaya, mtoto akafa. Hiyo dhambi iliitwa ni mauaji ya kutekeleza. Mtu ameua akiwa katika kutekeleza majukumu yake. Lakini pia huenda mzazi ulikuwa unaadhibu mtoto wako, amekosea katika kumwadhibu ukamuua. Hiyo ni dhambi ambayo imetokea ya mauaji katika kutekeleza majukumu yako. Alo, kama uko nami nipungie mkono nione kama tunaenda pamoja. Mungu awabariki sana. Mauaji yaliyotokea wakati wa kutekeleza majukumu. Labda ni mahakama imeweka sheria kwamba mtu anapokosea atapigwa viboko kadhaa, kama zama zile wale wa enzi zile mnakumbuka. Atapigwa viboko kadhaa kabla ya kuingia gerezani na viboko kadhaa wakati wa kutoka. Sasa bahati mbaya huyu mtuhumiwa au huyu aliyekosea wakati anapigwa akafa pale pale. Hiyo ilikuwa ni dhambi ya mauaji wakati wa kutekeleza majukumu. Ulipaswa ukimbie hapo hapo uende katika mji wa makimbilio. Lakini sikiliza nikwambie rafiki, baada ya Yesu kuja kufa msalabani alifanya mabadiliko ambayo nitakwenda nikwambie mahali pale. Maana dhambi tunazozitenda wakati wa kutekeleza majukumu ni nyingi sana. Niliona clip moja, mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara Wa dhahabu. No. Alikuwa ni mchimba dhahabu. Yes, nimekumbuka hiyo kitu. Alikuwa ni mchimba dhahabu aliyechoshwa na umaskini, hali yake ngumu ya maisha. Baadaye Mungu akamsaidia katika machimbo yale, akapata dhahabu, akapata milioni 25. Ameacha mke wake kijijini, akampigia simu. Halo mke wangu, halo. Sasa Mungu amenibariki, nimepata milioni 25. Ngojeni niwaambie ndugu zangu, hata hizi pesa za kupata kwa mkupuo kabla hatujapata mazoea ya kuwa nazo zina madhara yake. Ndio maana wao ninasema anza na kidogo kidogo. Wewe hujawahi kuhesabu milioni, unataka Mungu akupe milioni 20. Utakufa, maana hata kuzihesabu penyewe kwanza hutalala kwa amani. Humo ndani kila wakati unachungulia, jamani bado zimo. Huyu mwanaume akampigia simu mke wake, naomba nikutumie hizi milioni 20. Akatuma. Akamwambia, lakini sikiliza, hizi milioni 25 ninaomba ninapokutumia ununue kiwanja. Walikuwa wanaishi mahali fulani ambapo kabisa walikuwa wamepanga na viwanja ni vya bei ya juu sana. Akatuma milioni 25. Mwanamke akamwambia, nimeshanunua kiwanja mume wangu, kwa hiyo nimebakiwa mkononi mwangu na milioni 15. Akamwambia zitunze, nitapata zingine tutajenga. Akachimba akachimba akapata milioni 30, zimekuwa 55. Akatuma kwa mke wake, akamwambia sasa anza ujenzi. Akaendelea na ujenzi, akamwambia mume wangu nyumba imekamilika. Akamwambia sikiliza, Mungu atanipatia fedha zingine, nunua vitu vya ndani. Akachimba akachimba akapata milioni 10, zimekuwa 65. Akamwambia sasa sikiliza mke wangu, hii milioni 10 sikutumii, ninakuja nayo, tununue masofa, televisheni na vitu mbalimbali, ninakuja nayo. Unajua ni nini? Kumbe yule mwanamke tangu zile milioni 25 za kiwanja hakuwahi kununua kiwanja. Alipozipata akamjulisha jirani yake waliokuwa wanaishi naye, unajua baba fulani ametuma pesa. Yule mwanaume akamwambia acha ujinga, tuhame twende tukaishi hotelini, mimi naacha mke na wewe achana na huyo fara, twende. Wakaenda wakakodi hoteli nyota 5, wakaishi huko, wanakula maisha. Kuna watu wanafanyaga vituko hadi unawaza mimi ningekuwa ni Mungu hii dunia wangekuwa wameshasagika wanadamu wote. Milioni 25 wako hotelini wanakula, na zile 30 wanakula. Alishahama nyumbani. Anapopiga simu mwanaume kwamba ninakuja, mwanamke anamwambia usiwe na wasiwasi, njoo tu utanikuta. Mwanamume anapofika mahali walipokuwa wamepanga, anakuta nyumba ilishazungukwa na nyasi, hakuna watu wanaoishi pale. Anauliza, ndugu zangu, mama fulani yuko wapi? Anasema, hey, pole bwana, mama fulani, pole. Ukisafiri kidogo pale kuna hoteli inaitwa fulani, anaishi huko na mtu. Anambia hapana, yeye sio mke wangu. Unajua kuna watu mnaaminiana kwenye ndoa kiasi kwamba mmekuwa wajinga, sio kuaminiana tena. Biblia inasema usimwamini hata alalaye kifuani mwako. Wewe unasema mume wangu mmemsingizia, hawezi kuwa na malaya hapo Masasi. Amka, acha ufara. Ukiambiwa mwambie Bwana, nimepewa hizi taarifa, ni kweli au sio kweli? Watu wamejitolea, wamekutonya. Mama fulani, mume wako yuko hivi na hivi, msinichafulie mume. Alo, yakikukuta usitushirikishe tena. Mwanaume akasema huyu sio mke wangu, mke wangu hawezi kuwa hivyo. Wakamwambia basi angalia mlango. Kuangalia mlango una siku nyingi watu wakanyagi pale. In short, mwanaume akabomoa mlango kuingia ndani, ndani palishajaa vumbi. Kumbe wana miezi, maana huyu mwanamume sio kwamba alikuwa anapata leo kesho na ni miezi ya kutosha alikupata hiyo pesa. Vumbi lishajaa. Ndipo mwanamume akajifunga kibwebwe, akatembea, akasafiri kwenda kwenye ile hoteli. Anafika, anauliza mhudumu, kuna mtu fulani jina lake yuko mahali hapa? Anasema yes, yule bosi yupo. Mwanamke ni bosi, yupo. Si huyu hapa, jina lake ni hili. Sasa wana miezi kadhaa wanaishi hapa, yuko na mume wake. Sasa oh, kumbe na mume wake, nina shida nao. Anasema sawa, nikuitie. Sasa haina haja ya kuniitia, nifungulie tu mlango, nionyeshe mlango, ni mlango, ni chumba namba ngapi? Mwanamume akaingia, akakuta wana wajinga wanakula maisha, wako wamevaa suti wote. Nikisema suti wenye D mbili mmenielewa, hawana wasiwasi. Kumbe mwanamume ameondoka na visu, amepanga.
Anapofika ndani ya chumba anawakuta wamejiachia. Na ngoja niwaambie, hakuna dhambi inayokufanya ukose nguvu kama ya kufumaniwa. Mliwahi kufumaniwa, mnanielewa? Hata kama ungekuwa bouncer kiasi gani, nguvu zote zinaisha. Mwanaume anaingia anasema, okay, hongera bwana, mama fulani vipi? Sababu huyu ndo mume wangu. Anasema wala sina shida na wewe. Mwanamume, wewe si unajua huyu ni mke wangu? Anasema ndio ninajua. Basi na mimi naomba nifanye tukio ambalo litabaki historia. Akachukua mwanamke akakata matiti yote. Wanabiolojia wanasema mwanamke moyo wake, titi lililoko karibu na moyo ni kana kwamba limebeba almost nusu ya uhai wake. Akakata. Baadaye akachukua mwanamume akachukua akakata James na wadogo zake wawili wote akapruni. Baadaye akachukua mwanamume akachukua vile visu alivyokuwa navyo akavichoma kwenye vifua vya mwanamume akaviacha hapo. Damu zinachuruzika kutokea mlangoni, chumbani kuja mlangoni. Mwanamume akapita akamwambia mhudumu asante. Mhudumu anaangalia anasema, mbona huyu bwana kama amejaa damu? Kwani nini kimetokea? Mhudumu anapoingia chumbani anakuta hao watu wawili wamevaa suti vile vile, lakini James na wadogo zake hawapo, matiti mawili hakuna. Ndipo anasema sasa nini kimetokea? Kumbe huyu mwanamume alipomaliza kuua akapanda gari mapema ili asafiri. Ndipo akaripoti hilo tukio, maaskari wakamtafuta huyu bwana, wakamkamata, anatoroka kwenda. Kesi ikaendeshwa. Mwanamume aliposomewa hukumu yake akasema, Mheshimiwa Hakimu, nisikuzungushe sana, ni kweli nilifanya hivyo, lakini kwa stori ifuatayo. Wakati hakimu anasimuliwa kilichotokea, hakimu alionekana machozi yakitiririka, akionekana machozi yakitiririka, sio kwa sababu ya wale waliouawa, bali kwa sababu ya unyama aliofanyiwa huyu mwanamume. Hivi mnafahamu machimboni, wapendwa? Machimboni, aliyekuwa anasafiri kwenye handaki umbali wa kilomita kadhaa. Niulizeni mimi niliyewahi kuchimba machimboni, una uwezo wa kuingia hapa Tunduru ukazama ukatokea na mtumbo chini kwa chini, siku tatu, wiki, upo ndani ya handaki. Mwanaume fedha zimeliwa. Hakimu alisikika akisema, ulifanya mauaji ya bila kukusudia, utapewa adhabu kidogo, baadaye utaachiliwa. Akaendelea kula maisha. Hawa walishakufa. Ndugu zangu, kwenye michakato hii ya maisha kuna wakati unajikuta umefanya dhambi ambayo hukuitarajia. Kuna nyakati unajikuta uko kwenye utulivu, uko kwenye usikivu. Ninawaambia hizi habari mnisikie, mnielewe. Kuna wakati mwanaume umekaa hapo umetulia, una amani ya Bwana, unahangaika na biashara zako, unapiga simu kwa mwenzi, mume wangu, samahani, mke wangu samahani, sikukupigia asubuhi, nilikuwa busy na biashara. Halafu mama anaitikia kwa kicheko, hehe, danganya watoto, ulikuwa busy na maraya. Mwanaume unaona hasira inaibuka, unaweza ukatenda dhambi ya bila kukusudia. Bila kukusudia. Mama, umeachwa nyumbani na watoto, unahangaika na watoto, unawafulia nguo, unawaogesha, simu inapigwa na mume wako, inapigwa, inapigwa, inaita tu, na wewe una kitoto unahangaika nacho hapo. Baadaye ikija kupokelewa, mwanaume anakuambia nikirudi utaniambia hao wanaume wako. Kumbe ulikuwa unahangaika na damu yake. Hizo ndizo dhambi ambazo mchana wa leo uelewe, unatakiwa ujue makimbilio yako ni wapi. Dhambi unazozitenda bila kukusudia wakati ukitekeleza majukumu yako kama baba, majukumu yako kama mama, majukumu yako kama mchungaji. Mchungaji umekaa umetulia, unalisaidia kanisa, unaliongoza kanisa, unaliwekea mipango, unaliombea. Baadaye anaibuka mshiriki mmoja anasema hata suti hiyo suti nayo ni ya kwetu, tuje tugome kutoa zaka tuone atakula nini. Nyinyi washiriki huwa mnakula nini? Na nyinyi mnakula zaka. Mchungaji, umetenga muda wako unaombea watu, unakuta mambo wanayokujadili sio ninyi sasa washiriki wapo, na hapa kisa cha kule tulikotokea, mnamjadili negatively. Unajua, unaweza kudhani kwamba naongelea mchungaji na kurejesha kwa Musa.
Alivyohangaika msomi na digrii zake 10 na kitu, akaacha heshima zake, akarudi kuchunga kondoo miaka 40, halafu akarudi kuwabeba wana wa Israeli. Baadaye wanamwambia Musa, tulikwambia utuache Misri, tufie Misri, tuzikwe Misri. Hata hivyo tumekumbuka masufuria ya nyama na matikiti na vitunguu swaumu na matango. Musa anasema, sio ninyi mliokuwa mnasema utuokoe? Wanamgeuka wanamwambia Musa, tulikwambia saa ngapi? Sisi ni heri ungetuacha Misri. Ndipo Musa anajikuta ametenda dhambi ya bila kukusudia, anasema kunyweni maji haya enyi waasi. Tena alitamka neno gumu, wale mnaosoma hili fungu, anasema hivi, nyinyi wote mimi ndiye niliyewatungisha mimba mama zenu, mnanililia mimi? Dhambi za bila kukusudia zinakula washiriki wengi. Niko hapa kukukumbusha, kabla haujalala mauti, fikiria dhambi unazozitenda bila kukusudia. Watoto wanatuudhi mara kwa mara, unajikuta umetamka maneno magumu, unajikuta umetoa adhabu mpaka umeua. Niliwahi kuona hii, niliona kwa macho baba mmoja ambaye alipiga kofi kijana wake akafa siku hiyo hiyo. Kofi moja. Kule sijajua kule Usukumani kuna watu wanaitwa wana kipi kipi. Yaani akikupiga huwezi kubaki salama kwa kofi. Piga mtoto, na yule mtoto najua alikosea nini? Wanakula, analeta chakula mezani, halafu yule mtoto akaleta chakula ameshika kwa mkono mmoja. Kwa mila zetu kileta chakula mezani umeshika kwa mkono mmoja, I say umetangaza wewe ndiye mbabe hapo. Kwa hiyo wote umewashusha chini. Unaweza kuwafanya chochote. Kweli kijana likaja na chakula nimeshika huku linatembea wala halina shida. Baba kaangalia, alipoweka tu chakula baba karusha kofi, ta! Kijana chini akanyosha miguu. Dhambi ya bila kukusudia. Mara ngapi umetenda dhambi kama hiyo ya bila kukusudia? Lakini namba mbili ni wale watu ambao walitenda dhambi ya mauaji. No. Ni wale watu ambao walisingiziwa au walidhaniwa kutenda dhambi ya mauaji. Dhambi za kusingiziwa. Leo kuja ugundulike kwamba umesingiziwa sio kitu rahisi. Watu wakiamua kukupachika tatizo wanakupachikia, utatembea nalo, utasafiri nalo, baada ya muda kuja kugundua kumbe ulisingiziwa. Wakati wa kusingiziwa lazima uwe na mji wa makimbilio, kwamba nimesingiziwa lakini dunia haijui kama nimesingiziwa. Utakimbilia wapi? Wapi utakwenda? Dhambi za kusingiziwa. Na ndugu zangu waumini mliokaa hapa, kuna watu mioyo yao inavuja damu kwa sababu ya dhambi za kusingiziwa. Zimetengenezwa tu. Kwenye mtaa mmoja niko chunga, kuna mzee mmoja wa kanisa tulitaka kumfuta ushirika. Ninamshukuru Mungu ana hekima kubwa. Yule mzee wa kanisa alikuwa ni mkarimu wa kutoa. Mnisikie ninyi mlio na karama ya kutoa. Anatoa. Ukimsimulia mzee wa kanisa, unajua familia yangu imelala njaa, mzee wa kanisa anakuambia nina 20,000 hapa, anatoa. Sasa yule mzee wa kanisa siku ya Sabato wanawake wakatengeneza mchezo na binti moja, binti asiyejitambua. Wakamwambia, sikiliza, tunataka tuue ndoa ya mzee wa kanisa. Tunaiuaje? Wewe nenda kamwambie mke wake kwamba wewe na mzee wa kanisa mna mahusiano. Sawa sawa. Na ili kumthibitishia kwamba mna mahusiano, kamuombe mzee wa kanisa pesa akukabidhi hadharani na mke wake akiwa anaona. Binti akaondoka, akaenda akamwambia mke wake, mama fulani, nimeamua kuungama. Unajua mimi nimeamua niende mbinguni kabisa. Nimetenda dhambi miaka mingi, nimechoka. Mwanamke anamuuliza, dhambi gani? Mimi na mume wako ni wapenzi, nimezini naye vya kutosha, mama fulani nisamehe. Na ili kukuthibitisha kwamba mimi na mume wako ni wapenzi, ninakwenda kumuomba pesa ya sare. Nimekumbuka tena alikuwa mwimbaji wa kwaya ya vijana. Ya sare. Mwanamke akamwambia, hawezi kukupa. Mimi mwenyewe nimemuomba hela asubuhi, akasema hana chochote. Sasa mimi kwangu sitatoka. Baba amesimama kwenye uwanja wa kanisa. Binti akafika. Baba fulani, samahani, si unajua tumekaribia kwenda mkutanoni, nimepeleza tu shilingi 20,000 mwenzako. Baba maumivu ya kumhurumia binti akachomoa 20,000, washiriki wanaona, akampa. Mwanamke akasema, mashallah, kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli. Kesi ikaletwa kanisani na mimi ndiye mchungaji. Mchungaji huyo msaidizi wako ni malaya na ushahidi upo. Ikaelezwa, ikaelezwa, ikaelezwa. Ninamshukuru.
Mungu atoaye hekima. Nikawaambia sikiliza, hili shauri tuliahirishe mpaka tunapoita baraza jingine. Siku ya Jumatano nikaingia kwenye maombi ya kufunga, na hii habari nikamweleza hata mke wangu, nikamwambia sikiliza wife, nisaidie kufunga na kuomba, kuna kitu kiko mahali hapa. Tukafunga na kuomba. Jumatano hiyo hiyo nikamuita yule binti, nikamwambia binti, pole, ninapenda moyo wako wa maungamo, umekuwa mzinzi kwa miaka mingapi? Pastor, ni muda mrefu tu. No, namaanisha umezini na huyu mzee wa kanisa kwa miaka mingapi? Huyu ni mpenzi wangu wa muda mrefu. Kwa muda gani? Mchungaji kwa... Nikamwambia sikiliza, unajua ngoja niwaambie wachungaji wenzangu, tunamhitaji sana Mungu kuliko kipindi chochote. Nikamwambia sikiliza binti, sasa ninazungumza kama mchungaji. Umezini na huyu mzee wa kanisa kwa muda gani? Mchungaji, unajua mchungaji, nikamwambia acha kigugumizi. Narudia tena mara nyingine. Umezini na mzee wa kanisa kwa muda gani? Mchungaji, mbona unanikazia na wewe unanitaka? Nikamwambia, ebo, mimi nakutaka tena na mimi. Nikamwambia sikiliza, ninashuka magotini kuongea na Mungu wangu. Nahitaji kunieleza umezini na mzee wa kanisa kwa muda gani? Kashuka magotini kuongea na Mungu wangu. Nikifumbua macho, binti ashaanguka. Kulikuwa na sofa humo ofisini, chini kwenye sofa, miguu inanyosha tu. Nini tena? Mapepo. Niliambiwa tu, mimi si huyo ni mtu mwema, mimi sijawahi kuzini hata simjui chochote. Huenda ni mapepo yanaongea. Nikamwambia Mungu, ondoa mapepo, namtaka huyu binti abaki kwenye hali yake, tuongee. Akabaki kwenye hali yake. Nikamwambia binti, umezini na mzee wa kanisa kwa muda gani? Mchungaji, humu kanisani tutapotea sana. Mimi nimetuma tu na wale wanawake. Niwaambie ndugu zangu, usikubali kufanya hukumu kwa kitu ambacho hujakielewa vizuri. Kuna dhambi za kusingiziwa zimeumiza watu, hata wengine kuabudu wameamua kuacha. Ukiinuliwa jambo kwenye kwaya kama hii, unaweza ukatafuta ukamtwishe nani hilo jambo na hutampata. Hizo dhambi wakati wanapokusingizia, unahitaji mji wa makimbilio, ukimbie, unampelekea nani hilo jambo? La tatu ni wale waliokuwa wameua, mauaji ya kizembe. Hapa napo nisikilize, mauaji ya kizembe nayo walioua kwa njia hiyo walihitaji makimbilio. Mauaji ya kizembe yakoje? Ni pale ambapo mtu alipoacha vitu hatarishi kizembe bila kujali. Kwa mfano, unachemsha maji mama nyumbani kwako, umeacha tu yako wazi, una kitoto kidogo kikawa kinatembea kinajivuta kikaangukia kwenye maji, ni mauaji ya kizembe. Wewe una ujenzi unaendelea, baadaye umeacha mambao hapo yapo, na umeruhusu sisi tunapita hapo njiani, mtu akadondokewa na ubao akafa, mauaji ya kizembe. Wewe ni fundi gereji, mavyuma yako hapo umeacha yakaua mtu, mauaji ya kizembe. Hauna muda wa kuelezea kwamba sikuwa makini. Wewe unahitaji makimbilio, na hili Mungu alilijua kwamba akili zetu wanadamu zina uzembe ndani yake, zina uzembe ndani yake, dhambi za uzembe. Unaweza kadhani nazungumzia tu hao walioua. Si mnajua hata ninyi mnavyovunja hata sabato kizembe. Unaelewa kabisa kwamba Jumamosi ni sabato, Jumatano hiyo hapo, Alhamisi hiyo hapo, Ijumaa hiyo hapo, Jumamosi ndipo naingia kwenye kabati. Hivi walisema wiki hii tunavaa sare gani? Ya kijani. Mungu wangu, mbona sipu ya mgongoni imekatika? Sasa ngoja nikimbie kwa fundi anishonee haraka. Sasa wewe mtoto kimbiza ili wasinione, pita huu chochoro wakashona. Uvunjaji wa kizembe, mauaji ya kizembe. Tunao watu wengi sana wanafanya hizi dhambi za kizembe. Anakuja ibadani kufungua sabato, anamaliza kufungua sabato ndipo anakumbuka, hivi kumbe chumvi iliisha, nitapita tu hapo dukani kwa Mangi. Anapita kwa Mangi, asini chumvi tu ya 500, chumvi ya 500, ananunua. Mauaji ya kizembe. Nataka nikupe habari njema, unahitaji makimbilio. Sasa haya makimbilio nimalizia kwa kusema hivi. Dhambi ya nne ambayo ilikuwa inahitaji makimbilio ni mauaji ya kisheria au mauaji halali. Haya ni mauaji gani? Ni mauaji ambayo aliyeuawa Ameuawa kulingana na hukumu iliyowekwa na sheria. Kwa mfano, amefanya kosa, anahitajika kunyongwa, anahitajika kupigwa mawe mpaka afe. Wale waliochukua mawe na kumpiga walikuwa wanahitaji na mji wa makimbilio, waliopiga na kumuua. Ni kweli jambo lilolifanya liko sahihi, liko halali kabisa, lakini si umeua? Mauaji halali. Ni kweli ndoa yako umeivunja halali, na Biblia inasema kwamba kwa uasherati unaweza kuvunja. Ni kweli, ni kwa uasherati, ni halali kabisa, lakini umesahau Biblia inasema aliwaunganisha mwanadamu asifanye nini jamani? Asiwatenganishe. Unahitaji mji wa makimbilio, maana umefanya dhambi. Kweli ni kweli ni dhambi, lakini ni mauaji, yatabaki kuwa mauaji. Mji wa makimbilio ulikuwa na msaada gani? Mji wa makimbilio uliokoa maisha ya wale waliotenda dhambi hizi nne: dhambi za mauaji kazini, dhambi za mauaji ya kusingiziwa, mauaji ya kizembe, mauaji ya kisheria. Yesu alipokuja akasema, hapana wanangu, hamuhitaji miji ya makimbilio, mimi ndiye mji wa makimbilio. Na akajitangaza akasema, maana mimi ninajua hamwezi kuepuka hizi dhambi zote. Hata sisi tuliokaa hapa, hata asubuhi hii, anza kupiga hesabu, kwani umetenda dhambi ngapi zisizo za kukusudia na za nini, na zingine mnaendelea kuzitenda hata sasa. Mtu amepita tu amepaka perfume yake, una anakera sana, na maperfume kama ya maiti humu ndani ya kanisa. Mtu anapita tu anaenda zake, mimi bwana, watu wafupi huwa wananikera, sijui wanatembeaje. Dhambi zinaendelea humo humo ndani kwa ndani, mauaji ya bila kukusudia. Sasa sikiliza, tunapokwenda kusimama kuomba, nisikie vizuri. Halo, kama unanisikia sema amina. Nisikie vizuri. Kwa nini Mungu anapokuwa kimbilio ni faida sana kuliko ile miji ya makimbilio? Angalia tofauti ya Mungu na ile miji, au tofauti ya Yesu na ile miji. Faida ya kumfanya Mungu kuwa kimbilio kuliko ile miji, kuna faida gani? Nazisoma kwa haraka alafu tufunge. Faida ya kwanza, Mungu anapokuwa kimbilio, yeye yuko karibu na mwanadamu, hahitaji mwendo wa siku nzima ili kumfikia. Wamama, una uwezo wa kukimbia kasi ya siku nzima kufika kwenye mji wa makimbilio? Tunamhitaji Yesu aliye karibu na sisi kuliko mji wa makimbilio. Tunamhitaji Mungu aliye karibu na sisi kuliko mji wa makimbilio. Sikiliza kitabu cha Matendo ya Mitume 17:27, utasoma kwa muda wako. 17:27 anasema, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Hiyo ni Matendo. Ndugu zangu, Mungu yuko karibu na sisi. Mtu mmoja aliandika akasema, hata kama umetanga mbali, haijalishi umetembea hatua ngapi kwenda mbali na Mungu, inahitaji hatua moja tu kurudi kwa Mungu. Haijalishi hatua maelfu za kutoka kwa Mungu, inahitaji tu hatua moja. Ndio maana kuna watu wao wanasema, mtu kama alikuwa ameasi akirudi kanisani anasema tumtazamie miaka miwili amepigwa pini, miaka mitatu. Mnajua aliporudi alirudije? Mnajua uongofu wake, mnajua alivyozungumza na Mungu wake. Mji wa makimbilio. Mungu wetu hayuko mbali na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko karibu sana sana. Ongea tu na yeye kimoyo moyo tu atakusikia. Sababu ya pili, kwa nini Mungu ni bora kuliko ile miji? Yeye haangalii aina ya dhambi. Zile dhambi za bila kukusudia ndizo watu walikimbia kwenye mji wa makimbilio. Lakini awamu hii Mungu yeye haangalii aina ya dhambi. Hata kama ulikusudia, ulipanga kabisa utenda hiyo dhambi, yeye anasema bado ni kimbilio. Isaya 1:18 hadi 20, utasoma kwa wakati wako. Anasema, haya njooni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ndugu zangu, Mungu wetu haangalii aina ya dhambi. Nitazame hapa kidogo, hata unayeandika. Mtu akasema uongo hapa akadanganya, na mwingine akazini mkamtambua. Ni nani aliyekosea sana? Kwa mtazamo wetu tunavyofanya, ni nani aliyekosea sana? Mwingine akamchukia mtu, alafu mwingine akamchinja mtu. Ni nani aliyefanya dhambi kubwa? Sasa kwa Mungu hicho kitu hakipo. Yeye haangalii aina ya dhambi. Siku moja akaja mshiriki mmoja akaniambia, pastor, yule mshiriki alikuwa anaishi na mtoto wake.
Mke wake ni mfanyabiashara huku Tunduma, huku anafanya biashara kule, akaacha baba na mtoto. Akaja akaniambia, "Pastor, nina kitu nataka nikwambie." Nikamwambia kitu gani? Unajua nilichokifanya? Nikamwambia kitu gani? Unamjua yule mtoto ninayeishi naye? Ndio, ana mimba yangu. Sasa nikamwangalia, nikamwambia kwa hiyo, pastor, hujanisikia? Yule mwanangu ana mimba yangu. Kwa hiyo hivi pastor, mbona unachukulia poa? Na sinamaanisha mwanangu ana mimba yangu. Yaani unataka sasa nishituke mpaka nianguke? Kwa Mungu hakuna dhambi inayomshitua. Eti unamtishia Mungu, hii dhambi ni kubwa. Hakuna dhambi kubwa kwa Mungu. Yaani wewe mwenye chuki na yule aliyechinja mko pamoja. Aliyenielewa nipungie mkono na aseme amina. Tuko pamoja. Sasa huyu Mungu habagui dhambi. Mwisho, kwa nini ni raha kumfanya Mungu kuwa makimbilio? Yeye peke yake ndiye chanzo cha uhai. Ni yeye tu. Na Zaburi analieleza hilo 68:20, anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Wengine hawa walikuwa wakienda kwenye mji wa makimbilio, baada ya muda tena wanatolewa na wanaenda wanakufa. Lakini kwa Mungu kimfanye kuwa kimbilio, hautolewi tena, unabaki kwake, hakuna tena kuuawa. Ndiye chanzo cha uhai wa mwanadamu. Lakini pia yeye ni kuhani mkuu asiyekufa. Isaya 40:28 anasema mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Asubuhi ya leo nawapa wito, mfanyeni Mungu kuwa kimbilio lenu. Wale mliosingiziwa, wale ambao mna maumivu moyoni, mioyo yenu inaumia. Kuna wakati hata kujitetea kwa wanadamu hauwezi. Kuna wakati unajiuliza umwambie nani, unakosa kumwambia. Kuna wakati unatwikwa mzigo ambao huwezi. Hebu simama na mimi ninapomalizia hili jambo. Simama nami mahali ulipo. Sikiliza. Kuna wakati umepewa tukio ambalo kwa kweli hata kulisimulia hauwezi. Kuna wakati unapitia changamoto ambayo hata kumweleza mtu haiwezekani. Umepewa mzigo ambao wewe mwenyewe una maumivu, unalia. Niliwaambia juzi Jumamosi habari ya yule mama aliyekaa miaka kadhaa bila kupata mtoto. Amepata mtoto na Mungu amembariki, kwa sababu tu ya chuki ya jirani yake, jirani akambeba akamweka kisimani, na bado watu wakasema amemtoa kafara. Ulishawahi kufiwa na mwenzi wako, kufiwa na mtoto, na bado watu wakainua wakasema, mnaona anavyojenga yule mtu, alimtoa kafara mtoto wake, alimtoa kafara mama yake, alimtoa kafara baba yake. Dhambi za kusingizia zinauma, haujawahi kuona. Nilienda makambi mwaka juzi, nikapewa zawadi ya kikombe. Kile kikombe ukiweka chai kinabadilika rangi na kinaonyesha jina lako. Alikuwa ameandika hivyo, nadhani wengine mnafahamu hivyo vikombe. Nikamkaribisha mtu mmoja siku ya Sabato, akaja tukala naye nyumbani. Baada ya kula naye, baada ya miezi kidogo akafiwa na mtoto wake mkubwa. Mwezi mwingine kidogo akafiwa na mtoto wake mchanga ambaye alijifungua alafu akafa. Akatengeneza bomu ambalo moyo wangu liliumiza, akawatangazia wanandugu, mnajua ni nini? Anayeua watoto wangu ni Bihene. Nilienda kwake, ana kikombe cha Freemason. Ukiweka chai kinabadilika. Unajua wakati fulani watembezeni wenzi wenu waondoe na ushamba. Watembezeni wakatoe na ushamba. Hawa ndio wanaenda hotelini wanakuta sahani yenye muundo wa samaki, wanaila wanadhani nao ni samaki. Watembezeni wakaona. Akatangaza akasema Pastor Bihene ana kikombe cha Freemason na hili naizungumza, unajua tuko live, naizungumza kwa sababu juzi imetrend imejirudia. Jumamosi ile iliyopita, acha hii. Imetrend imejirudia. Nikaona watu wanasema, Pastor Bihene, hii inasemekana hivi na Freemason mimi. Yaani eti mimi, yaani Freemason. Sasa bana ni kikombe la Freemason, akiliwekea maji linabadilika rangi, linaleta sura yake na majina yake. Ndiye anayeua wanangu. Aliniita kunipa chakula nyumbani, kumbe alikuwa ameniita ili kunipatia madawa ya kumaliza wanangu. Hey, kumbe wema nao unatumbukiza watu. Ndio maana siku hizi nashindwa kuelewa nimsaidie nani, nimwache nani. Mtu anakuja analialia kwangu, nimelala njaa. Unasema mwenzako nilibakiza tu wali, chota mtu hapa kale na wanao. Akifika nyumbani michango ikinguruma, mama fulani ameniroga. Ndio maana mnatengeneza roho za kichoyo kwa watu. Mnapachikwa mzigo ambao mke wangu aliposikia hiyo habari anasema, mume wangu, hivi una taarifa? Unasikia fulani alivyosema? Nikasema acha kunitania. Ndipo nikapigiwa simu, pastor, kuna hii habari hivi na hivi kikombe. Na bahati mbaya hicho kikombe kilikuwa kimepasuka miezi miwili iliyopita.
Na chumvi, akasema hicho kikombe hakuna anayekiosha, ni pasta peke yake. Hii dunia tunayoishi tunahitaji tu mji wa makimbilio, ndugu zangu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kuna nini ambacho hauwezi kumweleza mtu yeyote? Moyo wako unaumia, umetwishwa mzigo, umekuwa mwaminifu kwenye ndoa miaka yote, lakini mwanaume anainuka anakuambia hata huyu mtoto sura ninayoiona sio kama ya kwangu. Sema ukweli, ulizini na nani? Mama, umekuwa mwaminifu miaka yote, unatembea na hilo mzigo. Nataka nikuulize, unataka kumwambia Mungu akupokee kwa lipi? Au kimbilio lako kwa lipi? Umechoshwa na nini? Jioni nitakuwa na wito wa wale wanaohitaji kubatizwa, lakini leo wito wangu ni huu: ni nani ambaye moyoni mwake ana kitu anasema, Bwana, nahitaji uwe kimbilio langu. Kazini nimesingiziwa, kuna fedha imepotea, kuna vitu vinapotea, ninasingiziwa mimi. Bwana uwe kimbilio. Kama ndilo kusudi lako, wakati tunapoimba hivi, utakuwa ukijongea kuja hapa mbele, wakati Pastor Msemo akija kutuweka mikononi mwa Bwana. Karibu na wewe Mungu wangu 152, umwalike Mungu awe karibu na wewe, awe kimbilio lako, maana dunia ya leo inaumiza. Kama litakuwa ndio kusudi lako, utakuwa ukijongea. Na huu ni wito ambao ni wito wa serious, sio wa mkumbo. Usije tu kwa maana ya mkumbo, una kitu unachomwambia Bwana, nahitaji uwe kimbilio langu. Hao ndio watu tunaowahitaji. 152. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Beti lile la mwisho. Nyumbani mwa Baba yangu, nikinyakuliwa toka huko, toka huko, kwa furaha niwe pamoja nawe, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Sasa nisikie mchungaji anapoomba. Jitahidi sana kukaa karibu na Mungu. Dunia ya leo inatamani kukuona ukifa. Mfanye Mungu kuwa mji wa makimbilio. Hata wale ambao mpaka sasa mna vitu mioyoni mwenu, unajua hii dunia ya leo tukiwa tumevaa hivi, mioyo yetu imeficha vitu vingi. Kuna mwingine tu madeni kwake imekuwa ni mzigo, ni msala, yani hana hata wa kumsimulia. Ukimwona anakuja kanisani anaimba, ana furaha, lakini kwa kweli moyoni mwake akikumbuka deni, moyo wake unatamani kupasuka. Nataka nikupe wito hata wewe, kaa karibu na Mungu, mfanye kuwa kimbilio. Mwingine ni malezi, mtoto amemgeuka. Mwingine ni changamoto katika ndoa, mambo hayaendi, ametukanwa vya kutosha kwa sababu hana mtoto. Mwingine amedharauliwa kwa sababu hana fedha. Ukimfanya Bwana kuwa kimbilio, atakuficha na utakuwa salama. Chagua kufanya hivyo. Na pastor anapoomba, nuia kuzungumza na Mungu wako kwa dhati, si kwa maigizo. Pastor, karibu.
Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa mchana huu wa pekee, maana umetupatia wakati mwingine wa kusogea mbele zako. Jina lako litukuzwe sana. Baba yetu, huu ni mchana mwingine tena Hili limesogea mbele zako. Roho Mtakatifu ambaye anaomba kwa kuugua kwa ajili ya kila ambaye anayesogea kwako, ukatusaidie kila mmoja wetu, maana hatujui hata kuomba. Wakati mkutano huu kila mmoja akitumia muda akizungumza na wewe Mungu wetu, maana sisi watumishi wako hatumjui yeyote hapa, ila wewe unamjua kila ambaye amesogea mbele zako. Baba yetu wa mbinguni, msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule. Roho Mtakatifu, tunahitaji msaada wako. Wito kama huu usiwe ni wito wa kawaida. Tusaidie kufanya toba, ungamo la kweli. Na Baba, watoto wako wanazungumza na wewe, wanazungumza na wewe. Wewe sikiliza mahitaji ya watoto wako. Asante maana wewe Mungu unapokea mahitaji ya watoto wako. Baba yetu wa mbinguni, kuna nyakati tumekuja kwenye mikutano kama hii, hata sasa ni jambo ambalo laweza kuwa ni changamoto kwetu. Baada ya toba na ungamo hili, inawezekana mtu mmoja bado akarudi na mizigo aliyonayo, maana imekuwa ni kawaida tu watu kuja kwenye mikutano kama hii, wito kama huu, na tunaporudi katika maisha yetu, maisha yanaendelea kama ya zamani. Tusaidie Mungu wetu, tusaidie na utuhurumie. Asante maana wewe Mungu umepokea mahitaji ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ondoka mwenyekiti wa makambi, karibu.